Ngoja nikwambie kitu my dear, ukitaka usipate wanaume ambao hawajielewi, huwaelewi, hamuelewani, havieleweki. Just love yourself, jipende, yani jipende to the maximum mpaka malaika wakuonee wivu. Sisi tunaelewana? And then ukishajua kujipenda inakuwa automatically unaweza kumfanyia Mungu ibada automatic because umeweza kujipenda. Love yourself first. Sisi tunaelewana? Sasa wengi wenu hamjui jinsi ya kujipenda. That's where I'm stepping in. Darasa la jinsi ya kujipenda mamdogo liko WhatsApp. Njoo usome na wanawake wenzako 100 waliojiunga mwezi huu wa 4 kusoma jinsi ya kujipenda, kuwa bize na maisha yako, kuwa bize na wewe, kuwa bize na Mungu wako, kuwa bize na, yani fall in love with yourself. Automatic utaweza kufall in love with God. And then how toxic, non-toxic, korokocho men hutawaona tena, kwa sababu wakikuona kuanzia mbali wataogopa. Yule nitamweza, mbona yuko hivi? Sitaweza. Hivyo ndio inavyokuaga. Kwa hiyo hizi malalamiko mnatupea si wanaume.
Hello my dear, mifano ni michache leo. Kama mgeni karibu, subscribe kama sio mgeni. Hello, karibu tena na tena na tena. Share, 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 share. Leo Ijumaa Kuu, nawatakia Ijumaa Kuu njema. Ehe, Yesu Kristo alikufa msalabani kwa upendo, sio kwa kuforce, kwa upendo, ili mimi na wewe tupone. Sawa eh? Sasa anashangaa ile kazi kubwa aliyoifanya msalabani ya ukombozi wa mankind na roho za watu. Watu wanapiga chini, watu wanazingua, watu wanaleta mzaha. Nyie sio mzaha nyinyi, muende kanisani leo mkaone jinsi alivyopigwa misumari. Sio mzaha. Okay? Haleluya. Sasa nikueleze watu serious walivyotoboa kwenye upande wa kujipenda. Nakupa mifano mitatu minne. Namaliza mimi najiandaa kwenda zangu kwa Yesu ibadani Azania Front Lutheran. Nikasikilize kuna movie na play kule, sawa eh? So jamani, Yesu alisema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii somo narudia, sawa eh? Lakini utakuja darasani kujifunza zaidi. Sasa wewe nafsi yako unaipendaje? Kama hujui kuipenda nafsi yako, kumpenda jirani yako ni ngumu mamdogo. Na Yesu mwenyewe aliyekufa msalabani aliagiza mpende jirani yako kama nafsi yako. Ina maana kama mimi ninanunua nguo Gucci, na mimi natakiwa kununulia wewe nguo Gucci. Mimi nanunua nguo Zara, natakiwa nikununulie nguo Zara. Mimi napaka perfume inaitwa Narciso, nikununulie na wewe perfume hiyo ya Narciso. Hakuna kuenda sijui eti mimi nimepaka Gucci nikakununulia perfume ya kupima ya mafuta pale Mlimani City shilingi 10,000, sijui shilingi 3,000, sijui shilingi 5,000, sijui shilingi 2,000. Huo sio upendo. Nafsi yako inavyojipenda, mpende na jirani yako hivyo hivyo, usiongezeke usipunguze. Sasa siko hapa kwa ajili ya kuhubiri, japokuwa Yesu nampenda, nampenda sana, rafiki yangu sana. Mimi niko hapa kukuambia jinsi utakavyojipenda. Ukija darasani nikufundishe jinsi utakavyojipenda. Watu wengi wamesahau jinsi ya kujipenda. Sasa nikupe mifano mitatu. Mfano wa kwanza ni Yesu Kristo alivyotoka mbinguni kaacha maraha akaja duniani, upendo. Kwa hiyo alijipenda kwanza yeye, akaweza kutupenda sisi enough kufa, sawa eh? Kutoa maisha yake, kutoa kila kitu kwa ajili yako wewe. Sijui unanielewa. Sasa hapa kuna wauni waga wanapiga chini. Wewe mwanamume anakuambia anakupenda. Kuna watu nimewasikia huko. Ehe, naomba tuelewane leo Ijumaa Kuu. Kuna watu nimewasikia hivi. Ameoa, ana mke wake. Yeye ana shop online, mke wake ana shop Kariakoo. Ana shop butiki butiki za shilingi 30,000 30,000. Yeye ananunua nguo za dola 100, dola 100 ngapi? That's not love, that's pathetic. Na hamjali mke wake. Sisi tunaelewana. Yesu aliacha raha zote huko, akaja akafa kwa ajili ya upendo wa mimi na wewe. Sisi tunaelewana. Ehe. Kuna mwingine mwanamke anakupenda, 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 anakupenda. Wewe umpende, hutaki hata kumsikia, anaweka roho mbaya, anaweka ngumu, si nini. Mimi sitaki attachment, sitaki attachment, sitaki attachment. Wanawake wengi wameishia kulizwa, kulia, wengine wamezaa, wameishia kutupwa nje. Mwanamume hataki attachment, mwanamume hakupendi. Sisi tunaelewana. Wewe umebaki unalia, unalia yule mwanamume, Mungu atamlaani mwanamume, hajakupenda. Sisi tunaelewana. Usifosi. Yaani tuko kwenye karne ya 2026, sio karne ya kufosi.
Karne ya kila mtu kukimbizana, kwa sababu Yesu anatukumbusha kwamba anatupenda, lakini mwisho wa siku anarudi. Mafuta yamepanda bei, ndo tumeishia hivyo. Yesu anarudi muda wote. Yaani Pasaka hii Yesu anakukumbusha kwamba jamani, be very alert, I'm coming back. Yaani narudi, pambana upambanavyo, mafuta yapande, watu wapigane, watu wauane, mimi narudi. Yaani ndo niko mlangoni, pambana utoboe na Yesu. Sasa mfano wa pili naweza kupa watu ambao walijipenda, yani walijipenda, ambao walikuja hawajui kujipenda. Sawa, alipata kesi ambayo binti mmoja alimpenda kaka mmoja sana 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 sana, yani siku hizo story ya kutunga ni ya ukweli. Yule bwana binti kampenda mwanamume hata hangaiki, hangaiki, hangaiki. Kaka kajitahidi, kajitahidi, manusura akapata mimba. Hey, mwanamume anambia sitaki, sitaki. Basi Mungu akaona sasa huyu anaenda kuteseka kwa sababu huyu binti hajui kujipenda. Tunaelewana? Ehe. Acha kulilia wanaume nyau wewe. Mungu hajakuleta duniani ulilia wanaume tena, yani ungejua. Uje usome tu darasani. Basi yule mwanamke kabeba mimba, imefika mwisho wa siku miezi 7 mimba ikatoka. Mimi nikasema jamani labda ni Mungu kachukua kiumbe chake kwa sababu binti angeteseka. Binti mwenyewe hayuko vizuri, yani yuko emotionally damaged, hajielewi, hajifanyi chochote. Kwa hiyo ile katika kupita pita mama yake akasikia kuna madam huko anafundishaga mambo ya feminine, mambo ya kujipenda, wasichana wakae vizuri. Nikaletewa kazi bwana. Kazi, kazi, mimi nakataa kazi mchaga. Hey, lete kazi hiyo. Nika cancel, cancel. Nikamwambia mwanangu, mbona shetani amekukanyaga namna hii? Kwa sababu hujielewi na Mungu amekupenda, ndio maana mamako amekusikia kuhusu mimi, amekuleta. Sasa mimi na yeye ni kazi kazi. Nikamtafuta mtu wa saikolojia akamweka sawa, nikarudi kwangu mimi. Haya, tunaanza darasa linaitwa nini? Feminine. Mama lipa, mama akalipa. Nikapiga naye feminine, jinsi ya kujipenda, jinsi ya kujipenda, jinsi ya kujipenda. Nikamwambia uruhusi kumpenda binadamu mwingine kabla hujajipenda wewe kwanza. Ijumaa Kuu leo nasema upendo. Hey. Yesu alijipiga zake mahesabu huko, akaona hapa kuingia kwa wanadamu ni upendo tu. Chuki anazo shetani. Sawa sawa, upendo tu. Hakuna cha sabato, hakuna cha nini, mimi nitaponya. Mimi sijui nitafanya nini kwa sababu ya upendo. Mimi nitasamehe dhambi kwa sababu ya upendo. Mimi nitafufua watu kwa sababu ya upendo. Nikamwambia binti, sikiliza hapa. Na wewe unanisikiliza. Huna sababu ya kumpenda mtu. Yaani kaka nampenda. Nampenda amenikataa. Hii sio kazi yako. Kwanza hata Biblia yenyewe imeandikwa, wanaume wapende wake zao, wanawake watii. Wewe unaenda kukumbatia kazi za watu wengine kwa sababu gani? Nikamcancel yule binti, nikamcancel. Mama mdogo alivyotoka hapo, naomba uje darasani, sitaki kukuhadisia. Ni vile tu mimi wateja wangu hawataki kuchukuliwa maushuhuda, hawataki kupigwa picha. Yaani wako kama mama yao hapa. Mimi mwenyewe sitaki hata kuonekana. Ehe, tutaongea tu. Umeona? Alivyotoka hapo, aliburn bridges. Alivyojielewa yeye ni nani kwa Mungu. Hey, Mungu mbona alipata shida huko mbinguni mpaka alifurahi. Mwanamke alitoboa na Mungu, alipambana na Mungu mpaka kikaeleweka. Sisi tunaelewana? Alafu alirudi duniani kumtesa shetani mpaka shetani yani akiangalia hivi anasema shenzi type yule mtoto yule sijui nimkamatie wapi. Kashindwa. Sasa hivi ninavyokuambia ameolewa. Sawa, mimba alikosa, mimba ilitoka. Mimi naamini ni Mungu alichukua kitu chake. Kwa sababu mwanamke alikuwa anaenda pabaya. Yaani unapenda mwanamume mpaka Mungu anakuhurumia. Wewe mwenyewe hujawahi kujipenda. Wewe mwenyewe hujawahi kujihudumia. Wewe mwenyewe hujawahi kujitoa out. Yaani hujui chochote kuhusu kujipenda. Yaani Mungu unaona unampotezea muda, yaani muda umebaki mchache, si unaona nakwambia muda umeisha. Pambana utoboe. Huo ni mfano wa kwanza. Yule binti sasa hivi ana biashara zake, sio moja Dar es Salaam, ana biashara Arusha, anafanya Airbnb kama hii nilofundisha juzi. Ana Airbnb Dar es Salaam, ana Airbnb Mwanza, ana Airbnb Arusha, ana Airbnb Dubai. Sisi tunaelewana. Ni mwanamke mzuri. Ameolewa na mzungu. Mzungu anampenda mpaka anachanganyikiwa. Anakwambia Money Star, sijawahi kupendwa. Jamani, nilikuwa napoteza muda wa kupenda wanaume. Muache kupenda wanaume nyinyi. Hey, jipendeni wenyewe. Mungu ataleta mtu sahihi wa kukupenda. Kwa sababu umejua kujipenda na umejua kumpenda Mungu. Ukijua tu kujipenda, kumpenda Mungu ni automatic vup. And then Mungu inakuwa ni rahisi kukuletea mtoto wake ili aweze kukuhudumia. Acheni maswali ya kipumbavu. Utanihudumia? We don't ask that. Hatuulizi hivyo. Okay, mfano wa pili. Mfano wa pili, kuna binti naye alinifuata. Mimi nataka nijifunze feminine, nikamsikiliza, akajua shida yake huyu hajui kujipenda. Haya, are you seeing somebody? Alikuwa na 35. Are you seeing somebody? No.
Hata wanaume wanifati, hata wanaume wanifanye nini? Okay, nikamuuliza ma interview hapo, nikajua shida iko kwake, hajui kujipenda. Ana miaka 35, hajui kujipenda. Sisi tunaelewana? Hajaolewa, hana mtoto. Mimi kwangu siangaliagi umri, mimi naangalia matokeo. Yaani naangalia more productivity than results. Results najua zitakuja tu. Production iko vipi? Anachakata vipi? Nikajua mwanamke hajui kujipenda. Haya, tufanye basi kazi. Nikalipwa milioni 8 yangu live bila chenga, tukaanza kazi. Kuingia nyumbani kwake, Mungu wangu, hilo godoro analotumia. Alinunuaga babu, akalalia mama, sasa hivi analalia yeye. La kwako liko wapi? Oh, la familia. La kwako liko wapi? Hana. Yaani sunscreen zero. Chupi imekaa hivi, imeenda hivi, ananuka, hajui kitu kinaitwa waxing, hajui kuoga. Sijui tunaelewana? Ehe, hajui kuoga. Yaani pochi anazo mbili, mwanamke wa miaka 35 ana pochi mbili. Hivi inakuwaje mwanamke wa miaka 35 ana pochi mbili tu? Mbili tu. Maisha haya. Alafu mfanyakazi wa benki. Hebu niambie wafanyakazi wa benki wanavyojipenda. Yeye binti wa miaka, yaani anasuka tundikiliona, anavaa mawigi ya Kariakoo. Sawa, mimi sijakataa Kariakoo. Kariakoo mimi mwenyewe nakupenda. Alianza nako maisha huko huko. Kuna mawigi yanauzwa mazuri, lakini ukipiga tu ndani ya wiki miezi mitatu ndio wigi limeshalala. Limelala yo. Samahani, sijui nimekosea, sijui naenda duka la ovyo, sijajua. Kamuuliza, hewe mama mdogo mwenzetu, wewe mshahara wako ngapi kwanza? Oh, mimi nalipwa milioni 1.5. Okay, huo ni mshahara. Marupurupu kwa wiki naweza kaondoka na 200,000. Ehe, hizi hela unapeleka wapi? Kanisani? Hapana. Yuko anasali makanisa yetu ya kawaida ya KKT na Roman na Moravian, hizi kanisa zetu za kawaida, sio hizi za kiroho. Sasa wewe vipi tena? Mbona hivi? Yaani chumba chako hana hata product moja. Sabuni ya kuoga ndo bala. Yaani huko bafuni kuna kitu kinaitwa sabuni ya magadi, mzee baba. Ndo mwanamke anajipigia. Ngozi liko dull. Yaani ngozi inasali baba yetu uliye mbinguni. Unakuja kumchukua lini huyu anatumaliza? Yaani hakuna kiatu chenye si kiatu si pea tatu, malapa hapo, yaani bafu halibafuliki. Asi jamani. Sasa namna hiyo anakuja nani samani? Hata shetani mwenyewe anafurahi. Yaani wamerahisishia kwa hata atakaye hapo miaka iendi. Tukaanza darasa la feminine. Feminine, feminine, ikabidi tupause sasa kuonana. Tupige feminine, tukapiga feminine. Tukapiga skin care, akalipia. Tukaanza sasa kuonana, tukaenda. Hey. Alipojua kujipenda. Jamani, Jumaa Kuu leo nawatakia Jumaa Kuu njema. Yule dada anapanga multi millionaires, multi, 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 multi millionaires hapa Dar es Salaam. Yes, nasemaga mnaga mamilionea Dar es Salaam. Yeye anaishi hapo Dar es Salaam, lakini anawapanga. Yaani episode hii inakuhadisia hapa mama mdogo. Ni episode ya 2025 March. Sisi tunaelewana. Aliwapanga, yani mimi nilikuwa naenda live, namwambia huyu hapana, huyu ndio, huyu hivyo. Sasa hivi kaolewa na multi millionaire hapa hapa Tanzania. Wala tu usiende kokote. Wapo. Ni wewe unavyojiweka, ni wewe ambavyo hujui kujipenda. Yaani yule mtoto alinunua godoro lake, sijui Quality Foam, sijui Plyfoam, sijui Arusha, akaliweka hapo. Tukaanza science scheme, kapiga science scheme. Dada alikuwa msafi. Jamani, mtu mchafu akiwa msafi, hata majani anashtuka. Leo imekuwa hata ardhi inaogopa. Kwani kumekuwaje leo? Kwa sababu tushakuzoea ni mchafu. Sasa hata ngozi ikashtuka. Mbona? Yaani kuna wale yale ma germs, manini, mauchafu yaliyogandana kwenye mwili yale kutoka vizazi na vizazi na vizazi. Yaani vilishaeka na nyumba na magorofa. Ghafla mambo ya skincare, ngozi ikaanza kupata uhai. Yaani nakwambia usipojua kujipenda wewe kwanza, pambana na wewe. Yaani jirani yako kukupenda ni ngumu sana. Ni ngumu. Alafu utakuwa na maisha yako fulani hivi, utakuwa busy fulani hivi. Yaani kila mtu atakutamani. Sasa ndo utaanza appointment yangu. Ndio maana mimi nakwambia mimi kuniona milioni 8. Appointment yangu tutaonana siku fulani. Yaani utakuwa mtu wa kutafuta kwa sababu umeifanyia kazi na Mungu amekubless, ameweka mikono yake. Scenario namba 2 hiyo nimemaliza jamani, Jumaa Kuu naingia scenario namba 3. Scenario namba 3, watoto wa matajiri. Watoto wa matajiri wakaoana bwana. Yaani Mungu anisamee, Mungu nirehemu mimi. What about to say? Yaani nimefanya kazi na huyo mother house mpaka nimechoka. Sio kwa ubaya, lakini hela yangu lilipwa.
Cha muhimu pesa, pesa, hela. Najisemeaga mastai, hela, Wachaga tunataka hela, kazi tutapiga. Huyu bwana mume wake alimpenda kwa sababu kwao walikuwa wana uwezo. Kwa hiyo akataka a protect family dynasty, kusiwe kuna shida. Kwa hiyo mwanamume kwao matajiri, mwanamke kwao matajiri. Lakini mwanamke huyu da, ase, mimi nachoka kweli, nachoka mimi, nachoka. Mwanastar mimi nachoka. Hajui kujipenda. Kwa mwanamume akakubali tu kuoana naye kwa sababu ya family values, nini nini, tunapendana, si tupendane, si makorokocho gani. Lakini mwanamke ni mchafu, mwanamke hajui kujipenda. Lakini mwanamume amesoma, amezunguka dunia, anajua anataka type anayoitaka, lakini honoring my parents, hizi mali zisife, to protect family. Yaani mwanamke amekaa tu kama chui, si chui, si mavi, si yani hata vieleweki, Mungu tusamehe. Sasa huyu bwana huyu kaenda complain kwa mama. Mama akajaribu kuongea na binti. Sasa utaanza wapi kama mama wewe sio expert wa haya mambo? Mama akasikia Money Stars anafundisha, anafundisha, akasikiliza huko, akasikiliza, akaiza, nikaitwa mimi jamani, nikaitwa mimi kazi, kazi hapo, siachi kazi mchaga mimi, haleluya. Hey, hela, leta hela. Mama nikapiga kazi, kalipo hela yangu fresh. Haya, mje msome jamani watoto, niko na madarasa WhatsApp. Shangaa. Haya, kaenda nikaambiwa hii milioni 8 mwezi wa kwanza, lakini hizi za feminine skin care nikalipwa pembeni. Piga kazi, kapiga kazi, kamfundisha binti, fundisha, fundisha. Binti una shida gani? Ana shida ya kisaikolojia. Haya, ita msaikolojia, kaongea naye, pambana. Tunapambania ndoa jamani. Nashangaje mnaacha ndoa? Mnaachaje ndoa? Ndoa iachwe hapa mpaka kieleweki. Tena ya Kikristo hatuendi kokote. Mpaka kieleweki, mpaka Yesu arudi. Basi akakaa vizuri kisaikolojia, nikaingia feminine mama, nikapiga darasa, ingia skin care mama, kapiga darasa. Tukaingia live bila chenga. Imagine mume wake alikuwa ananunua nguo online. Mume wake havai nguo za Tanzania, hajui Kariakoo, what is Kariakoo? Yeye anajua kwenda Marekani, Canada, Spain, Uingereza, Paris, aenda kushop huko maduka makubwa makubwa. Sisi tunaelewana. Mke wake ananunua nguo Kariakoo 35, 20, 18 ndo anavaa. Kwa hiyo mwanamume akienda kanisani anaenda na gari yake, mwanamke anaenda na gari yake. Kwa sababu ni mambo ya aibu. How come mimi na look classy, wewe una look trashy? Sisi tunaelewana. Mama, nilipiga kazi mimi, piga kazi, Mungu anajua, na ibada na maombi na kila kitu. Uzuri walikuwa Wakristo, tulikuwa tunaelewana. Binti alipotoka hapo hivi, mwanamke anakuambia mwanamume alikuwa hanijali, akitoka asubuhi amerudi saa 8, mimi nimelala. Yaani unyumba ni kama yani nilipewa sijui mwaka 90, 99, 99. Yaani hakumbuki last time. Kwanza mwanamume analala chumba chake, mwanamke. Yaani hiyo ni ndoa. Yaani ndoa ya kuprotect family legacy. Sisi tunaelewana. Yaani mwanamke ukikosea tu mahesabu, umeenda. Imeenda hiyo mama. Hey, weka hapo sema ya Kristo tuachane. Mtalala vyumba viwili tofauti. Hakuna ndoa. Nikamuuliza binti, unaishije mama na ndoa hii changa? Unaishije maana ndoa ya miaka 4? Unaishije namna hii? Hata watoto hamna. Hutaki watoto? Nataka mwanamume. Sio kaambia shida ni wewe. Hata usimsingizie. Mimi nimemwona mwanamume anajielewa. Tena anajielewa sana. Ni wale matajiri walioeleweka wakaeleweka. Nikamwambia wewe hujasikia watoto wa 2000 wewe? Nimewasikia lakini hawezi. Akaambia hawezi, atakuwa na nyumba ndogo sehemu, lakini ndo anahakikisha ndoa yako haivunjiki. Acha kuletewa maradhi huku ndani. Acha kuletewa watoto wa nje huku ndani, kugawanyishwa mali. Hii umewekewa hapa na wazazi ili mali zisigawanyishwe ziende mbele. Unatumia hata akili basi. Ah, sijui nini, tukakaa sawa. Alipotoka hapo, Shakira si Shakira, Beyonce si Beyonce, Jennifer Lopez si Jennifer Lopez, alikuwa mwembamba na kishepu chake kama Kim Kardashian. Hey, mwanamume mbona amerudi chumbani? Sijui tunaelewana. Mwanamume amerudi chumbani, ni msafi. Kama anaishi mbinguni. Tazani Yesu amemfundisha jinsi ya kujenga mbingu. Unajua heaven on earth wewe. Wanaishi hapo Mbweni, ni balaa, bonge la jumba safi. Hiyo garden ni balaa. Yaani mimi mwenyewe Money Star nikipiga tu simu moja, naomba nifanye birthday ya watoto, nakaribishwa, njoo mama, umeokoa ndoa yetu. Sasa hivi wana vitoto vyao vimapacha vya kiume. Sisi tunaelewana. Sasa wewe kaa hapo, kalia hela yako, usijifunze jinsi ya kupenda. Hivi bado 2026 kuna watu wanalia wanaume. Juzi nimeona tena kwenye status Instagram. Mwanamume, nimeona yale makelele ya wanaume yameisha, lakini bado kuna watu 2026 wanalilia Wanaume hawawapendi kwenye ndoa, hawahudumii, bado tu hawapati wanaume. Kama unawajua, hebu walete WhatsApp ni wafundishe. Maana sasa hivi tunamsubiri tu Yesu arudi tuondoke. Wewe bado unalilia wanaume, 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 hujafanya sehemu yako. Fanya sehemu yako. Mwenye nacho anaongezewa, huna tunanyang'anya. Sisi tunaelewana? Hata Yesu mwenyewe kasema. Kwa hiyo usigombane na shetani anayekunyang'anya. Sawa eh? Bwana wangu, bwana wangu nimemkuta nimemfumania. Wewe una nini? Mwenye nacho anaongezewa. Wewe huna, unataka uongezee. Tunaongeza nini mamdogo? Pambana, fight, fight, fight. Wewe ni kibonge, tumbo liko kule, chips, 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 chips. Mwanamume anataka maslahi queen, watoto 2000 wanagawanya, maziwa yako juu, viuno viko hapa, kiki, maoo yako huku, miguu, yani anaonekana, yani ndo picha ya mwanamume. Kule darasani waga nafundisha wanawake ni kama ma octopus, wanaweza kujibadilisha kwa mara 7, na wanaume wanapenda wanawake wanaobadilika badilika. Wewe tangu umesuka tonde kilioni, ni tonde kilioni kuanzia kuolewa mpaka wajukuu. Huyu mwanamume anachoka, anapenda kuona varieties, varieties, varieties. Njoo jifunze mama, darasa la feminine na chaji shilingi 55,000, ofa ya Pasaka. Sisi tunaelewana kwa wiki. Kwa mwezi 200,000 sio na ngapi? 220,000, sawa eh? Kabla haijapanda, ikifika mwezi wa 5 unapandisha. Njoo usome feminine, njoo usome jinsi ya kujipenda, at least jinsi ya kujipenda. Ujipende wewe, umpende Mungu. Alafu Mungu yani ataku align, atakuwekea hapo wanaume uchague. Yani wanaume watakuwa wanapanga foleni. Yani wewe unafanya kuchagua, tunakumuuliza Mungu yupi ni wa kwangu, yupi nimetoka kwenye ubavu wake. Mambo ni marahisi, kwa nini mnataka complications? Darasa linaendelea, njoo soma shilingi 55,000, namba yangu ya simu hii hapa.